Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa kawaida maisha ya vyuoni ni historia muhimu ya mtu, na mara nyingi maisha ya wanafunzi yanawafanya kuwa na matumaini au wakati mwingine kukata tamaa na kushindwa kufikia ndoto zao. Lakini leo vijana mnaanza safari mpya ya maisha, na sasa jamii inakutazameni ikiwa na mategemeo makubwa juu yenu. Nasaha zangu kwenu wahitimu, mwende mkaitumie elimu mlioipata katika kujenga nchi yenu katika nafasi mbalimbali mtakazozipata. Katika kipindi cha miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar, tumeshuhudia hatua kubwa ya maendeleo katika sekta ya miundombinu ikiwemo umeme, maji, barabara, teknolojia ya habari, madaraja, viwanja vya ndege na bandari. Katika miradi yote hii, wahitimu wa taasisi hii ni miongoni mwa wahandisi ambao walitoa mchango mkubwa sana katika kufanikisha maendeleo hayo. Serikali ya awamu ya 8 imeendelea kutambua umuhimu wa taasisi hii kama chachu ya maendeleo. Uthibitisho wa kauli hii ni pale ambapo serikali imekuwa ikiipatia taasisi hii miradi ya maendeleo mbalimbali kadri uwezo unaporuhusu. Tokea kuanza kwa awamu ya 8, tumeweza kuipatia taasisi miradi mikubwa miwili ambayo kumalizika kwake kutaweza kuimarisha miundombinu ya taasisi hii pamoja na rasilimali watu. Naomba nichukue fursa hii kwa ufupi kuelezea miradi hiyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuwajengea uwezo vijana kujiajiri na kuajirika katika sekta ya uchumi wa bluu. Lengo la mradi huu ni kuboresha upatikanaji wa mafunzo ya ufundi, ufundi stadi na ujasiriamali yanayokwenda na wakati ili kuwapatia ujuzi vijana katika maeneo ya mafuta na gesi, ubaharia na usarifu wa matunda, mboga mboga na mazao ya baharini. Ni imani yangu kuwa hatua hii itasaidia kuchangia jitihada za serikali za kuongeza upatikanaji wa wafanyakazi wenye ujuzi katika sekta ya uchumi wa bluu. Kwa upande wa taasisi, kunatarajiwa kujengwa majengo ya madarasa, maabara, karakana na dakhilia, pamoja na kutoa fursa kwa wakufunzi kupata elimu zaidi. Mradi wa pili ni wa kimkakati katika taasisi hii. Huu ni mradi wa ukarabati na upanuzi wa taasisi ya sayansi na teknolojia ya Karume. Mradi huu unalenga kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia katika taasisi hii ili iweze kutoa mafunzo katika sekta ya ufundi na sayansi na teknolojia yenye viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Mradi unalenga kujenga majengo matatu ya karakana za uhandisi mitambo, uhandisi ujenzi na magari, na kuzipatia zana za kisasa maabara na karakana 12. Kukamilika kwa miradi hiyo miwili kutasaidia kubadilisha mazingira ya kufundisha na kujifunza na kuhakikisha wahitimu wetu wanapata fursa za ajira katika sekta mbalimbali kwa mujibu wa fani zinazofundishwa katika taasisi hii. Napenda kuwakumbusha wahitimu wetu kuwa elimu haina mwisho. Kumaliza hatua moja ya elimu ni mwanzo wa hatua nyingine. Hivyo hampaswi kuridhika na hatua mliohitimu, muwe tayari kujiendeleza kwa hatua nyingine.
Kwenye mfumo wetu wa elimu, serikali ilielekeza lazima tuwe na shule huko katika ngazi ya sekondari. Wanafunzi wanapomaliza elimu ya msingi wapangiwe fani ambazo zitawapa uwezo wa kujiunga na taasisi hii. Ni miaka 61 ya mapinduzi mpaka leo tunazungumza, mheshimiwa, ni skuli mbili tu ambazo zipo ambazo wanafunzi wake wanatakikana wakihitimu wajiunge katika taasisi hii. Ni taasisi ya Mikunguni kwa upande wa kisiwa cha Unguja na taasisi ya Kengeja kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Wanafunzi hawa miaka yote ambao wanafaulu form 4 hapa Ndio bridge yao ya kujiunga kabla hawajajiunga vyuo vikuu. Changamoto kubwa ambayo walikuwa nayo miaka yote, wanafunzi hao wanapokuja hapa kwa sababu wanasoma profession, walikuwa lazima walipie mheshimiwa. Wanatoka form 4 kule, wanakuja hapa wanajiunga na diploma, wanatozwa fee kama kawaida. Lakini wanafunzi ambao wanasoma form 5, form 6 katika shule nyingine hawatozwi fee. Kukawa na changamoto, wanafunzi wale ambao wameshapikwa miaka 4 Mikunguni na Kengeja wanaendelea form 5, form 6, wanakataa kuja katika chuo hichi. Ni wachache ambao walikuwa wanakuja hapa. Mheshimiwa, baada ya kulisikia hii katika kipindi chako hichi umeingia madarakani, ukasema nafuta fee kwa wanafunzi na wote wasomeshwe kama wanavyofundishwa wenzio advance. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Haya ni maamuzi ya kimapinduzi, na kweli mheshimiwa, wewe ni mwana mapinduzi kindakindaki na unayaishi mapinduzi katika matendo yako. Kitendo hichi cha kufuta fee mheshimiwa, ni miaka 2 sasa. Wanafunzi wote hakuna hata mmoja ambaye anatoka Kengeja anaenda fani nyingine, anakuja zake hapa. Inaonekana walikuwa na hamu ya kuendelea na fani zao, lakini mazingira tu ya kifedha ilikuwa baadhi ya wakati ni changamoto, na kipindi hicho diploma ilikuwa hakuna mkopo, wakawa wanaenda zao advance. Lakini mbali na kuwasamehe, lakini mheshimiwa, tukupongeze pia, ndani ya kipindi hichi umesema sasa unaweka mkopo kwa wanafunzi wa diploma ambazo ndio fani nyingi zinazotolewa katika chuo hichi. Mheshimiwa, haya ni mapinduzi makubwa sana, ni maono makubwa, na tunakupongeza sana kwa uthubutu wako huu wa kusema potelea mbali, yote nayacha, lakini injinia kwanza. Taasisi hii ya Karume mheshimiwa, kwa mifumo hii ambayo umewekeza katika taasisi hii na mipango ambayo chuo wameieleza hapa tayari wako nayo, itaendelea kukua kwa kasi zaidi. Tutakuwa na wahandisi na wataalamu wengi ndani ya nchi yetu ambao watakuwa wamepita hapa. Na nataka nikwambie mheshimiwa, katika chuo kimoja Zanzibar hii ambacho mwanafunzi akigraduate kweli amegraduate ni chuo cha Karume. Nataka nikwambie mheshimiwa, mimi pia ni mwalimu.
Tunawaandaa wahitimu wetu kuwa viongozi wabunifu katika sekta za teknolojia, uhandisi, science na maeneo mengine muhimu ya kiuchumi na kijamii, ili waweze kuajiriwa lakini pia kujiajiri na kuleta mabadiliko katika suala zima la uchumi wetu wa Tanzania, lakini pia kuweza kupunguza ajira kwa vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha maendeleo endelevu ya taasisi yetu yanakwenda kwa kasi, tunayo mipango na mikakati mbalimbali ya kimaendeleo ambayo tumeipanga. Kwanza, tunaendelea kuboresha mitaala yetu, kuajiri wahadhiri wenye sifa na uzoefu wa hali ya juu, na tunapanua program na masomo ili kujumuisha maeneo mapya ya sayansi na teknolojia na yale yanayoibukia duniani kote, kama vile masuala ya uchumi wa bluu ambayo kwa Zanzibar ndio sera yetu mama kwa sasa hivi. Kwa hiyo eneo hili lazima tumelitilia kipaumbele, lakini pia teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kuwa ndio kichocheo muhimu cha uchumi. Lakini pia tunaboresha miundombinu yetu ya huduma za afya. Bila kuwa na wataalamu ile miundombinu haitakuwa endelevu. Kwa hiyo taasisi hii imejikita pia sasa kuona ni namna gani tunakwenda kuandaa wahitimu watakaoweza kufanya kazi katika huduma zile za afya, hasa upande wa teknolojia. Lakini pia kwa kuwa duniani mwelekeo sasa hivi umekwenda katika masuala ya akili mnemba au artificial intelligence teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu pia inayo kituo cha ubunifu ambacho kinawezesha vijana wetu kuweza kujifunza masuala ya akili mnemba ili tusiachwe nyuma katika dunia.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunukia wote walioorodheshwa katika jadwali nambari 14, waliopo na wasiokuwepo, shahada ya kwanza ya uhandisi matengenezo ya ndege katika Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.